Ziko changamoto nyingi ambazo zinapelekea ujauzito kutoka, pamoja zikiwepo na kazi ngumu, kama unamfanyisha makazi magumu, mara ya kwenda mashamba nini, hiyo haipendezi.
Dokta, kuhusu swala la kazi, mke wangu alikuwa hafanyi kabisa, shamba haendi, hata tu kufua alikuwa hafui.
Ndio.
Na kuhusu masuala ya kupika, kukaa kwenye moto, hayo naelewa.
Kuna faida za kuwahi kliniki wewe na mwenzi wako. Yaani na sio kwamba kliniki anakuwa anakuja yeye peke yake, ndio mje wote wawili ili muweze kujua maendeleo ya mtoto na kupima magonjwa ya zinaa ambayo yanaweza kupelekea mimba kuharibika, wingi wa damu, unaweza kuona kama damu ikipungua kwenye mwili wake ikapelekea mimba kuharibika. Kwa hiyo hivyo sababu ni nyingi zinazosababishia mimba kuharibika. Kwa hiyo mnatakiwa muwahi kliniki wote, wewe na mwenzi wako, ili muweze kumlinda mtoto na afya ya mama pia.
Sawa dokta.
Lakini kwa sasa anaendelea vizuri, lakini kuna dawa amemwandikia hapo nenda kupewa ili afya yake irudi vizuri, lakini pia akitoka hapa labda mjaliali visupusupu kidogo ili mwili wake uweze kurudi sawa, si ndio?
Sawa, nitaizingatia hilo dokta.
Basi karibuni sana.
Haya, asante.
Lakini zingatia niliyokuambia, mambo ya kuhudhuria kliniki na mengine.
Sawa sawa.
Karibuni sana.